Imefika wakati mzuri ya kukaribishana. Acha tumwalike ndugu Baba Bushake, uwe karibu na Mungu akubariki.
Amen, amen.
Acha tukaribishe ndugu Pasteri, na wewe pia uwe karibu na Mungu akubariki.
Amen, amen. Amen, amen.
Mama Mloko haukusahaulika, uwe karibu na Mungu akubariki.
Isha.
Mama Charle, nawe pia uwe karibu. Sisi sote tukaribie na Mungu azidi kutuongoza.
Amen.
Inafika wakati ya sikusahau wapendwa, na kuko wenye watakuja kutufata kwenye runinga, kwenye simu zao, nao pia sikuwasahau, muwe karibu, na Mungu azidi kuwaongoza na zidi kuwashindia pia.
Amen.
Inafika wakati ya kuombea mhubiri wetu. Acha nimtie mikono ya Mungu, kwa kuwa Mungu mwenyewe amemjua na kumtambua. Mungu mtakatifu, tunafika wakati ya kusikia neno lako Bwana, na ndiyo mkate wa uzima.
Oh Baba, nasema asante. Yesu, kwa jina lako tusifu
Baba, tunakuonesha atakayetulisha, naye ni mwanadamu.
Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Mungu, tunamtia mikononi mwako.
Amen.
Wewe ndiye utakayemwezesha, wewe ndiye utakayemshindia, na wewe ndiye unayejua neno linalotufaa kwa siku ya leo.
Hallelujah.
Baba, umuwezeshe, acha Roho wako Mtakatifu anene ndani mwake Baba, na sisi tutakalolisikia utufungue masikio ya roho kama vile ya mwili Bwana.
Yeah.
Hili neno la leo lipate nafasi katika nafsi zetu. Malaika wako awe pamoja nasi, Roho wako anene ndani mwetu Baba, mwanzo hata mwisho tukuone wewe, tukuone mkono wako wa nguvu, tuone mkono wako mibaraka.
Hallelujah.
Tunaomba katika lile jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amena.
Amen.
Karibu mhubiri wa leo na Mungu akubariki.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen, amen.
Amena.
Nashukuru Mungu ambaye ametupatia tena kibali machoni pake asubuhi ya leo, hata kama kibaridi ni kingi, Mungu wetu ni mkuu.
Ni wakati ya baridi.
Ndiyo, tunaenda kusoma mara moja katika kitabu barua ya Paulo kwa Wafilipi, ile sura yake ya 3, tunaanza kwa vesi ya 17 na tunafika kwa 21.
7 mpaka 21.
17, 3 Wafilipi 3:17 hadi 21.
17. Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amena.
Ndugu zangu, munifuate mimi, mkawatazame wao waendayo kwao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Na maana wengi hunenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao waniao mambo ya dunia. 20. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. 21. Atakayeubadili mwili wetu wa unyonge apate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo uweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Hii ni barua ya Paulo kwa Wafilipi. Yaani Paulo aliona namna gani Wafilipi wanachanganyikiwa, wanakuwa mu mambo ya dunia.
Jinsi walivyofundishwa hawakutii. Alikuja mara nyingi kwao, hata akalia kwa machozi. Na amesema ya kwamba wale ambao wamewadanganya, Mungu wao ni tumbo zao. Mungu wetu atubariki sana na tuhurumie.
Amena.
Tukiangalia wakati wa Wafilipi na wakati wa leo ni sawasawa. Watu wengi wanatafuta Mungu kwa njia ya kushibisha tumbo zao, wakijidai ya kwamba wanamfuata